MCL Digital.
Hiyo ndio inaakisi kwamba huyu mtu kweli amechaguliwa na wananchi au hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo sisi kama chama tunasema kwamba wale wote waliopita bila kupigiwa kura na walipita bila kupingwa hawana uhalali wowote wa kuongoza wananchi kwenye maeneo yao. Na ndugu wanahabari, sijui kama mmeshasoma soma kwenye magazeti, utakuta kwenye mahali pengine watu wengine wameacha kabisa, wamerudisha mihuri, wamerusha kila kitu kwa sababu wamekosa ushirikiano. Tumeona hata juzi kwenye TV, kwenye one of the clips wanaulizwa, wewe umechaguliwa na nani? Watu wana question. Ni lazima Watanzania wawe wana uhuru wa kuchagua viongozi wao. Hata kama amepita bila kupingwa, ni lazima apigiwe kura ya ndio au hapana. Ndugu wanahabari, kuna mifano mingi sana ya ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Kuna hili sakata la meya wa jiji wa Dar es Salaam ambalo limekuwa sakata kwa muda mrefu, kanuni hazikufuatwa, ile theluthi mbili haikupatikana, lakini mpaka leo hatujui hatima yake. Juzi nimeona tu kwenye gazeti kwamba nao the mayor is out, lakini hatuna kauli yoyote kutoka kwa serikali ya kutueleza nini kilichojiri na nini hatima ya huyu meya wa jiji la Dar es Salaam. Sio hivyo tu, katika ile sakata yote, kama mtakumbuka, kuna jina moja liligushiwa likaongezwa, mtu ambaye hakuwepo, ilitoka kwenye vyombo vya habari, lakini mpaka leo hatujasikia. Kugushi ni kosa la jinai, lakini mpaka leo hatujasikia mtu yote ambaye amechukuliwa hatua kwa ajili ya kugushi jina la mtu ambaye hakuwepo.
Subscribe MCL Digital.